President wetu William Samoei Ruto kwa kusaidia ule mzee ambaye mtoto yake aliuliwa na serikali. Hata hatujawahi ona kitu kitendo kama hicho imewahi fanyika hapa Kenya. So tunakushukuru sana wewe na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, umemsaidia huyo mzee, na kila wakati tunasemanga mwenye amekusaidia kwa jela ama kwa matanga, huyo ndio rafiki yako. Ingawaje watu huwa inakuwa na maoni tofauti na venye watu huwa wanafikiria. Mafikiria ya watu huwa inakuwa tofauti kivipi? Inakuwa hivi. Watu wengi wanasema, na ni watu wengi wanasema kwamba mzee ambaye aliuliwa mtoto yake ati ni vibaya William Samoei Ruto akipea kitu kidogo, na hiyo haikukuwa hongo. Hiyo Ruto mwenyewe president amesikia uchungu ya huyo jamaa wenye wameua, na hata Wakenya wenzangu mliona mwenye alifanya hiyo kitendo already alisimamishwa na sasa amefungulia mashtaka. Leo hii I think anaenda kotini, na nataka niseme hivi, kuna advisors yenye hawasaidii mtu na kuna wenye wanasaidia mtu, hasa kwa ule mzee ambayo mtoto yake alikufa. Mtu akikufa amekufa, yes. Watu tafute haki, mtoto hawezi rudi. Vile mtoto anaweza kufa kwa barabara na kuna mtu anaweza kusaidia. Sasa hii ilikuwa tofauti kwamba mtoto aliua na serikali ambayo imejulikana na serikali, ambapo our president amechukua hiyo jukumu kama yake. Ndio maana mtu kutoa milioni 2 si mchezo, ako na uchungu kwamba umeumia, na kulingana na venye huyo mzee amesomesa huyo mtoto akiteseka kule Mombasa, ndipo president akaona kwamba yeye ni mtu ya utu. Mr. President hakuua huyo mtoto, hajaua huyo mtoto. Mtoto aliua na polisi, na huyo polisi ameshikwa, amewashisha kazi na sasa wamefungulia mashtaka. Hiyo ndio haki yenye watu wengi wanataka. Wanataka haki ya huyo mtoto. Haki inakuanga nini? Unataka pesa ulipwe ama unataka huyo mtu ifungwe na wewe uzike mtu yako? Kati hiyo vitu mbili ni unachagua gani? Mimi as I speak, kitendo kisafanyika, mtu amekufa na umekubaliwa kusaidiwa na serikali, wamechukua mjukumu yote yao, mtu asikupee bad advice yenye haifai. We shukuru na hiyo. Mimi nataka niseme hivi because serikali ndio ilifanya hiyo maneno na ikajulikana ni serikali. Kenya mzima amejulikana, hakuna mtu hajajua. Lakini president amejitokea yeye mwenyewe na pesa yake asaidie mzee. Wengine wanakataa ati mzee asichukue. Mzee, I'm supporting you, chukua pesa ufanye nayo maendeleo. Hapo ndivyo ndio umefunza hiyo mtoto. Hao watu hawangeweza kukupea pesa. Hata huyo mtoto yako, si ati naongea kubaya, hata huyo tumeona wengi, hata huyo mtoto angekuwa uhai angekuletea milioni 2, angekuletea milioni 2. Mtu ashakuwa na bibi yake na watoto yake, analinda kivyake. Wewe baba, ukilala njaa atamwambia baba, umelala njaa, wacha nikutumie 10,000, wacha nikutumie 5,000, wacha nikutumie. Na kuna wakati anachukua tu 1 milioni na kuletea baba. Ile nyumba inajengwa ni serikali imeingilia ndani. Juu sababu sasa hiyo ni benefit ambayo huyo mzee amefanya, serikali amekubali kwamba wamefanya makosa, walishakubali, wajakataa. Hata hiyo mwili ni serikali ndio italeta mpaka kwao. Wengine wanaongea ati angechukua pesa, oh, unataka huyu mzee auze shamba aende achukue mtoto yake. Wenye wanaongea hivyo ni shame on you.
Wacha mzee amesaidiwa na amesaidiwa hata na Wakenya. Mzee, pesa usiwache. Hiyo milioni 2, I think uko na zaidi ya milioni 15. Fanya waende rent manyumba juu sababu mtu amekufa amekufa. Hata wewe mzee, wewe ungekufa, huyo kijana angefaidika kwa juu yako. So hiyo ndio unafaidika kwake, ndio sababu tumeona hapa Nakuru hasa wameua mtoto wa mtu hapa, lakini advisors ilikuwa mbaya. Ule mwenye anasema ati mama, sasa unataka kupewa milioni 5 uwache, ati unataka haki. What is haki? Saa hiyo koti ilitupuliwa mbali. Huyo mama amefanya nini? Akikuja hapa kuja kulia, oh, mnataka haki yangu. Alipata? Hakupata. Hii ni Kenya my friend. Usijaribu kudanganya mtu. Serikali ikitaka kusaidia, kubali akusaidiwe. Hata uwe nani uwe nani. Sisi tumesikia, tumeona mingi na tumesikia mingi. Mtu atakuwa sema, oh, nyinyi mmeingia kwa serikali sababu unauliwa. Yes, kubali na hiyo. Lakini usijaribu kuacha pesa. Unawacha pesa. Kwani Kenya hii wewe unataka kitu ukigonga kwa barabara unataka ulipe, au wewe unataka justice? What is justice? Si unulipwe. Already huyo amepewa. Mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, msikuwe na chuki na huyo mzee. Ati sasa wanajengea nyumba. Hiyo nyumba we are supporting ajengewe. Ile nyumba yenye Sakaja alisema apewe. Pesa yenye alipewa wapee yeye mzee afanye nayo ka kitu. Yeye atoke kwa maskini mali alikuwa aende mali juu mali wengine wako. Nikitoka hapo, hiyo nimewacha. Nikitoka hapo narudi kwa county. We have 47 counties. Na hii 47 counties kuna counties wengi iko chini ambayo inataka maendeleo. Maendeleo inatakikana kwamba unafanyia Wakenya maendeleo, si wewe binafsi. Sisi kule chini saa hii kuna maendeleo ndogo ndogo zinaenda, watu wanakuwa na wivu sababu ya hiyo hiyo. Mara oh, mlishikana na serikali, mnajengewa sijui nini huko juu chini, mmepewa maendeleo chini. Na tumewahi kuwa opposition miaka na miaka, hatujawahi pata maendeleo kama hiyo. Wacha sisi pia tuenjoy, na naomba mwenye anafanya hiyo maendeleo arotate. Ikitoka Nyanza iende Western, iende Kisii, iende kila mahali. Juu sasa watu ikuwe the same. Lakini mlima wamewahi kuwa na president karibu tatu. Mlima, watu wa mlima wamekuwa na ngapi? Tatu. Sisi hatujawahi kuwa na president hata moja. Tuko na tunaenjoy hii president ya Rift Valley. Hiyo ndio tunaenjoy saa hii. Lakini wenye wamewahi kuwa kwa president saa hii wanalia ati yo huyo anapeleka wewe ni mbaya, anaua nili sisi tugongana. Hakuna kitu kama hiyo. We can't do that. We can't do that. I'm telling you my brother, my sister. Hatuwezi gawana juu ya hiyo. Sisi tunaomba President William Samoei Ruto, kama wewe ndio unapeleka maendeleo, peleka maendeleo na upeleke kila mahali. Isionekana ya kwamba kiko Nyanza peke yake. Ukitoka Nyanza enda Kisii. Juu Kisii pia ni Nyanza. Ukitoka Kisii enda Western. Hivyo hivyo mpaka Turkana. Ionekana the same, lakini Mount Kenya wachana nayo kwanza, sababu hao watu wanakupinga, hao watu walikuwa wamewahi kuwa na wa president karibu tatu. Na kama hawakufanya maendeleo, wangoje wengine wafanyie kwanza, waridhike kwanza, ndio wafanye nini. Ya tatu, mimi nataka kusema hivi. Mimi naongea kama officials ya bunge la wananchi Nakuru County. As in Nakuru County, bunge, I can say that we are organized. Na hii venye tuko organized, tunataka hii organize yenye tuko nayo iendelee. Hatutaki kugawana. Nimesikia wengine wanataja wengine from nowhere. Oh, Gaucho unaongea hivi, oh, Nuru Okanga hiyo hiyo hivi. My friend, ukipata mali asali iko.
We nyonya hii asali na mtu asikuonea, usikuonea mbaya. Wacha Gaucho anyonye mali amepata. Gaucho anajulikana, hakuna mtu anatoza na Gaucho kwa bunge la wananchi hapa, hakuna. Gaucho ako na mali yake na amepewa pesa, apewe watu. Mimi naweza sema akikuwa anasaidia watu kama hiyo, yeye pia ni binadamu, amepewa pesa peane, lazima peane. Hajafanya vibaya, yeye hajafanya vibaya. Mwenye anafikiria ni vibaya, yeye ndio sasa hapo na ubaya na yeye. Na mimi nataka kusema sisi kama bunge la wananchi Kenya mzima tunastahili tuungane pamoja na tukue kitu kimoja. Ndio maana tunasema umoja ni nguvu. Saa hii tunaona Migori wako na basi, wanaenda kununua basi yao juu ya umoja. Homa Bay basi. What about Nakuru? Tuko kwa hiyo in process, lakini mimi nataka niwaambie wenye wanatupiga vita, wenye wanasema nini hapa Nakuru pia zinakuja soon. Tukipanda tukienda Nairobi, I think na tukipanda tu, Nairobi pia wako na mpango yao, si kila mahali iko na mpango. Sasa nataka niwaambie Wakenya wenzangu, leo sikukuwa na shida kwa mtu yoyote. Ya mwisho nikimalizia, shule ya mwisho ni shule. Mimi nataka niombe walimu, hii matrips yenye watoto mnapeleka, hii matrips yenye watoto wanaenda, ati mzazi aitoke Nakuru, trips inatoka hapa Nakuru iende Kisumu. Now we know very well that from Nakuru to Kisumu is amount is this. Kwenda na kurudi is this one. Why from Nakuru to Kisumu inakuwa 3000? Kwani ni Christmas? Mimi nataka niwaambie walimu, msijaribu kukula wazazi. Wazazi wana struggle kutafutia watoto chakula, wanatafutia watoto hiyo pesa ndogo ndogo, na nyinyi mko kwa payslip. Haya, tuition kuna hii inaitwa remedial. Hii remedial mnakula sana, sababu hii inajulikana kwamba watoto ni wengi kwa shule na mnataka kuchukua 20 20 20 20 ama 30 30 30 30. Eh? Hiyo ni remedial. Ati mtoto asipolipa mnachapa. Tunataka kukomesha. Mimi nataka niseme hivi kwa mwalimu. Mtasema nachukia walimu lakini sichukui. Mimi Kibaki aliwacha kama watoto wachapi. Mzazi ndiye analipa hiyo, ndio fanye nini? Mimi mtoto yangu ukichapa tutaonana kwa DC. Wewe mwalimu kwa DC. Mtoto yangu alipi hiyo remedial 20 bob. Ati unachapa naye mtoto. Uniite mimi mwenyewe. Pesa ya lunch ya shule, mimi naongea kwa walimu. Mnakulia sana. Mtoto analipa 50 bob. Mwanalipa 2500 per month. Na chakula yenye wanakula ni vibaya. Hasa hiyo hapa Nakuru West. Hasa hapa Nakuru West. Tunataka ukomese mkuu wa masomo. Eh? Ministry of Education, please angalia. Mimi sijui, sisi tulikuwa tunaona, tulikuwa tunarudi hata lunch. Una 1 hour, mimi nimeshaenda kwetu mpaka nakula lunch narudi kwa shule. Hii maneno ya kulipa lunch, ati mtoto asipolipa lunch, hata akibeba lunch unanyang'anywa. Afadhali abebe kutoka kwao. Kwa sababu Kenya anakula ni maji. Na mimi nimeshuhudia, si ati nini. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa hiyo shule. Sitaki kutaja tu hiyo shule, lakini hiyo shule inajulikana. Nimeshuhudia. Ama venye ninaongea kwa hiyo shule, mimi ni representative ya class fulani hapo. Na nilikuwa naenda mpaka kwa kitchen. Aki, hapa shule mnastahili wa health watembee. Labda hata hii maji wenye wanapikia watoto wetu ni vibaya. Labda mnataka kusema ni kipindupindu imetokea, kipindupindu imetokea. Mimi nataka niwaambie, kama unajua shule yako Unataka kulipisha vitu zenye haifai. Akiwalai tutaonana wewe kwa DC. Ufunguze mtoto, uniite mimi mzazi, uni explain why. Kuna hata mashule zingine haiti meeting. Kuna hata shule zingine haitangi hata meeting. Na mimi nataka niseme hivi, wewe kama unajua ni mmoja wa shule ambaye haiti meeting, wewe ndio shule mbaya. Watoto hata perform mzuri. Shule mzuri anaita kila mtoto akifanya mtihani, wazazi lazima wakwe. Mtihani watoto wako, mzazi akwe. Wewe mwenye hataki kuita mtoto, wewe kuna venye yuko. Lakini tumegundua hapa Nakuru Town West, hapa Nakuru Town West, shule sitataja ni gani, lakini hapa Nakuru Town West mjichunge walimu. Kama wewe ni headmaster, please nakuomba, mtoto astahili chape sababu ya remedial. Mtoto astahili chape ya school na ya lunch. Hiyo ni mzazi, hiyo ni jukumu ya mzazi. Kama mtoto hawezi lipa lunch, mtoto abebe akuja kulie. Kama hana remedial, mtoto asome kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Mwambie mtoto aende, hiyo ndio sheria ya Kenya ya wenye walimu wana nini. Si ati wewe unataka 1 hour 20 shillings. Na sasa hata hiyo mzazi hana pesa. Mimi nimeenda against on that. Hata kama mtasema mseme, lakini mimi ukiniita tutaenda nawe kwa DC. Uni explain mahali mtoto ndiye analipa hizo. Mimi ikishindikana mtoto siku kuleta alipe, mimi nileta mtoto asome. Na the free education.